Tunahamia Katiba na Sheria. Swali la Mheshimiwa Selemani Moshi Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini.
Swali linaulizwa na Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso wa Mpanda Vijijini.
Je, ni lini serikali itajenga mahakama ya wilaya sanjari na kuboresha mahakama za mwanzo?
Wilaya ya Tanganyika haina mahakama ya wilaya. Je, ni lini serikali itajenga mahakama ya wilaya sanjari na kuboresha mahakama ya mwanzo? Swali hilo linatolewa majibu na Naibu Waziri Mavunde.
Mkuu, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria, napenda kujibu swala la Mheshimiwa Moshi Selemani Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli wilaya ya Tanganyika iliyo katika mkoa wa Katavi haina jengo la mahakama ya wilaya. Wananchi wa wilaya ya Tanganyika wanategemea huduma ya mahakama ya wilaya ya Mpanda ambayo ni jirani. Mheshimiwa Spika, kupitia mpango wa maboresho ya miundombinu ya mahakama katika mikoa yote nchini, kwa sasa ujenzi wa mahakama ya mkoa wa Katavi na wilaya ya Mpanda unaendelea. Vile vile mahakama ya wilaya ya Tanganyika ipo kwenye mpango wa ujenzi wa mwaka wa fedha 2019-2020 ambapo ujenzi huo utaenda sanjari na ukarabati wa mahakama za mwanzo kuendana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Kakoso, nilikuona umesimama, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa wilaya ya Tanganyika ni wilaya kubwa na imekaa, tarafa zake zimekaa kwa mtawanyiko, serikali haioni sasa ni wakati mwafaka wa kuharakisha kujenga jengo la mahakama katika wilaya hiyo ili kuweza kuwasaidia wananchi ambao wanapata tabu sana kutoka eneo jingine kwenda jingine kwenda kutafuta huduma za mahakama? Swali la pili, kwa kuwa mahakama za mwanzo zimekuwa katika mazingira mabaya na hayana kivutio cha aina yoyote kwa watumishi wanaofanya kazi kwenye maeneo hayo, serikali iko tayari kwenda kukarabati jengo la mahakama ya mwanzo eneo la Karema na maeneo ya Mishamo ili waweze kupata huduma iliyo sahihi?
Majibu ya maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri, Ofisi ya Waziri Mkuu, ndugu Mavunde, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Moshi Suleiman Kakoso, mbunge wa Mpanda Vijijini kwa pamoja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kwamba huduma ya kimahakama ni huduma ambayo kila mwananchi anastahili. Mheshimiwa Spika, ni kweli katika mazingira ambayo amesema wilaya ya Tanganyika wananchi wanatembea umbali mrefu. Lengo la serikali, Mheshimiwa Spika, ni kuhakikisha kwamba katika mpango huu kama nilivyosema pale awali katika jibu langu la msingi kwamba kwa mwaka wa fedha 2019-2020 serikali itaanza ujenzi wa mahakama ya wilaya ya Tanganyika ili wananchi wengi zaidi waweze kupata fursa ya kupata huduma za kimahakama. Na Mheshimiwa Spika, kwa sababu katika wizara yetu ya Katiba na Sheria tumeingia makubaliano na Chuo cha Ardhi pamoja na taasisi ya masuala ya nyumba, tunajenga mahakama hizi kwa teknolojia ya kisasa ya MOLAD ambayo inatumia muda mfupi sana. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba na zile mahakama za mwanzo alizozisema Mheshimiwa Spika, kutokana na bajeti ilivyo, basi tutaanza na mahakama ya wilaya na hizi zingine pia zitaendana kutokana na mfuko wa bajeti ulivyo. Lakini muhakikishie kwamba serikali inatambua kilio hicho na tutafanyia kazi kadri bajeti inavyoendelea kupatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Nilikuwa na Mheshimiwa James Mbatia, tafadhali. Swali fupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mahakama za mwanzo za Kilema ile jengo limebomoka kabisa na haifanyi kazi, na Marangwa inayofanya kazi hali ni mbaya sana na inatayarisha hakimu na watendaji wote. Sasa serikali inajikomiti itafanya lini ukarabati wa mahakama hizi na kujenga hii nyingine upya, kwa sababu utoaji wa haki unakuwa ni mgumu sana katika jimbo la Vunjo na wilaya ya Moshi Vijijini.
Majibu ya swali hilo la mahakama ya Kilema ambayo ina hali mbaya sana.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa James Mbatia mbunge kama ifuatavyo. Na Mheshimiwa Spika, labda swali hili la Mheshimiwa Mbatia Itajibu pia maswali ya wabunge wengi ambao walitaka kusimama. Mheshimiwa Spika, serikali inatambua upungufu wa mahakama za mwanzo nchi nzima, na ndio maana katika mpango wa miaka 5 tuliojiwekea katika wizara wa uboreshaji wa miundombinu tunakwenda kuyafikia maeneo yote kadri ya bajeti itakavyopatikana. Lakini pia ni waombe waheshimiwa wabunge, katika Wizara ya Katiba na Sheria tumetengeneza majedwali ambayo yanaonyesha mahakama ya wilaya, mahakama ya mkoa, lakini na vile vile ukarabati na ujenzi wa mahakama kuu. Kwa hiyo niwaombe waheshimiwa wabunge watakaopata nafasi basi waweze kupitia jedwali lile, waangalie katika kila eneo lake ni lini wamepangiwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa mahakama ya mwanzo, ya wilaya na ya mkoa.
Tunaendelea na Wizara ya Maji na Umwagiliaji. Swali linauliza Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, viti maalum tafadhali.
Swali kutoka kwa Mheshimiwa Esther Lukago Midimu anauliza, mradi wa maji toka Ziwa Victoria utapeleka maji kwenye wilaya ya Busega, Bariadi na Itilima kwa awamu ya kwanza.
Mradi wa maji toka Ziwa Victoria utapeleka maji kwenye wilaya za Busega, Bariadi na Itilima kwa awamu ya kwanza. Je, kwa nini serikali isipeleke maji hayo makao makuu ya wilaya zote za mkoa wa Simiyu katika awamu ya kwanza ili kutatua shida ya maji inayojitokeza mara kwa mara katika miji hiyo?
Je, kwa nini serikali isipeleke maji hayo makao makuu ya wilaya zote za mikoa wa Simiyu? Swali linatolewa majibu na Naibu Waziri Jumaa Aweso.
Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mradi huu umepangwa kutekelezwa kwa awamu mbili kutokana na upatikanaji wa fedha. Fedha kwa ajili ya utekelezaji wa awamu ya kwanza kwa ajili ya miji ya wilaya ya Busega, Bariadi, Itilima pamoja na vijiji 170 zimepatikana. Awamu hiyo itagharimu kiasi cha euro milioni 105 ambapo benki ya KfW ya Ujerumani itatoa euro milioni 25 na Green Climate Fund itatoa euro milioni 80. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa awamu ya pili utahusisha miji ya Mwanhuzi na Maswa pamoja na vijiji vipatavyo 83. Kwa sasa serikali inaendelea na majadiliano na Green Climate Fund kwa ajili ya kupata fedha kiasi cha euro milioni 208 kwa ajili ya utekelezaji wa awamu hii. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa awamu ya pili unatarajiwa kuanza baada ya kukamilisha taratibu za upatikanaji wa fedha. Serikali itaendelea na juhudi za kuhakikisha fedha kwa ajili ya utekelezaji wa awamu hii zinapatikana mapema ili kuwezesha wananchi wa mkoa wa Simiyu kupata huduma ya maji kama ilivyotarajiwa.
Mheshimiwa Esther Lukago Midimu, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii niweze kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza kabisa nimpongeze naibu waziri kwa majibu yake mazuri ya kujitosheleza. Mheshimiwa Spika, naipongeza sana serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi kwa mradi wa maji wa wilaya ya Busega. Mheshimiwa Spika, je, mradi huo utaanza lini ili kukidhi mahitaji ya wanabusega? Swali ya pili, kwa vile mkoa wa Simiyu una changamoto kubwa sana ya maji, je, naibu waziri uko tayari kuongozana na mimi baada ya bunge ukajionee mwenyewe changamoto ya maji ilivyo mkoa wa Simiyu ili uweze kutatua tatizo hili?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu. Kwa upande wa swali la pili mpaka kibali cha Spika.
Mheshimiwa Spika, kwanza awali ya yote nimpongeze mama yangu Esther Mudimu, ni miongoni mwa wamama majasiri shupavu katika kuhakikisha wanapigania haki za wakina mama wakiwemo wamama wa Simiyu. Kwa hiyo sisi kama wizara
Mheshimiwa Naibu Waziri, bunge langu halina wamama, ili bunge lina waheshimiwa tu.
Mheshimiwa mbunge jasiri na mpambanaji katika kuhakikisha anapigania haki za kina mama wakiwemo wamama wa Simiyu. Nataka nimhakikishie sisi kama Wizara ya Maji tunatambua kabisa maji ni uhai, hatupo tayari kupoteza uhai wa wanasimiyu. Tunatarajia mnamo mwezi wa 8 mradi ule utaanza na mkandarasi atakuwa site. Lakini kuhusu swala la kuongozana na mimi, kwa kuwa anafanya kazi nzuri, nipo tayari kuongozana naye Mheshimiwa mbunge. Asante.
Jamani, swali hili lilihusu Simiyu. Mheshimiwa Injinia Chiza, nilikuona.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kuniona. Mheshimiwa Spika, serikali imejenga miradi ya maji ya Kakonko mjini, Gwanumbu, Kiduduye, Nyagwijima, Muhange katika wilaya ya Kakonko. Lakini miradi hii, Mheshimiwa Spika, ambayo imetumia takriban shilingi bilioni 2, mingine haifanyi kazi, hata iliyokamilika haifanyi kazi na mingine haijakamilika. Lakini Mheshimiwa Spika, namshukuru Mheshimiwa Waziri Mbarawa, amesikia kilio chetu na amekuja ameikagua miradi hii tarehe 26 Novemba.
Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo kwa mainjinia ili wafanye usanifu pamoja na makadirio ya kuikarabati miradi hii kuokoa gharama iliyokwisha tumika, na akawaelekeza waweke utaratibu wa kubadilisha mfumo wa kusukuma maji kutoka nishati ya
Aweso, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge, lakini la pili nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wetu Mheshimiwa Mbarawa, anafanya kazi kubwa sana na nzuri katika kuhakikisha tunamtoa mwanamama ndoo kichwani. Sasa kwa yale ambayo aliyoagiza Mheshimiwa Waziri kwetu ni utekelezaji. Tunamwagiza Katibu Mkuu aweze kutatua tatizo hilo kwa haraka ili wananchi wa Kigoma waweze kupata maji safi, salama na yenye kuwatosheleza.